MAADHIMISHO ya miaka 61 ya uhuru yamefanyika leo tarehe 9 Desemba 2022. Kwa upande wa mkoa wa Kigoma yamefanyika halmashauri ya mji wa Kasulu. Akizungumza na wadau wa maendeleo, mkuu wa wilaya ya Buhigwe Kanali Michael Ngayalina akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Tobias Andengenye amewataka viongozi na wadau wa maendeleo kufanya kazi na kuendelea kumwenzi hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ili kudumisha uhuru.
Ndugu zangu, sote tunafahamu kwa namna ambavyo mkoa wa Kigoma ulitoa mchango mkubwa katika harakati za kudai uhuru wa Tanganyika kutokana na wananchi wake kushiriki kikamilifu katika kuunga mkono jitihada za kudai uhuru zilizoongozwa na ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mnamo mwaka 1961 Mwalimu alifika mkoani Kigoma akitokea Tabora na alilala hapa Kasulu mjini, na nia ya safari yake ilikuwa ni kuwashawishi wananchi kujiunga na chama cha TANU kwa ajili ya kudai uhuru wa Tanganyika na kuunga mkono mpango wa uchaguzi wa kura tatu, ambapo alisisitiza kuwachagua Mhindi mmoja, mzungu mmoja na Mwafrika mmoja kuingia kwenye bunge la kutunga sheria la Tanganyika. Tuongeze nguvu katika kufanya kazi kwa bidii, tutumie kikamilifu rasilimali tulizonazo kwa kuzalisha zaidi bidhaa zilizoongezwa thamani na kutumia fursa za masoko zilizopo, ikiwa ni pamoja na matumizi mazuri ya rasilimali watu, ardhi na teknolojia ya kisasa. Napenda kuwatakia ninyi nyote na wananchi wote wa Kigoma heri za sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Tusherehekee kwa amani na utulivu, huku tukijipanga upya kuweka mikakati ya maendeleo kwa mwaka ujao wa 2023.
Maendeleo yanaonekana. Ukienda kwenye elimu tunaona Mheshimiwa Rais ambaye ameendelea kutoa fedha nyingi katika sekta ya elimu, elimu bila malipo, wengine tunasema ni elimu bure. Tunaona ujenzi wa vyumba vya madarasa, matundu ya vyoo, nyumba za walimu, ujenzi unaendelea kila kona ya nchi hii. Pamoja na kwamba havitoshelezi, lakini serikali imefanya kazi kubwa mno. Lazima tuipongeze serikali yetu. Barabara kila mahali zinajengwa mkoani Kigoma, ukielekea Kakonko barabara za lami zinajengwa, ukielekea Kibondo huko zipo, hapa mjini zipo, uende Buhigwe zipo, nenda Uvinza, nani haoni? Mheshimiwa Mama Samia oye!
Kwanza ninaomba na mimi niungane na watu ambao wametoa shukurani katika miaka hii, katika kongamano hili ambalo mkoa umeona kwamba ni vizuri zaidi kufanya kongamano hili na hasa kufanyikia katika halmashauri ya mji wa Kasulu. Lakini la pili, nilikuwa naomba niwashukuru wachokoza mada wote ambao wamechangia. Mimi nilikuwa naomba nichangie jambo moja. Mara nyingi kuna mambo mengi sana yamekuwa yakifanyika katika nchi yetu, lakini tumekuwa wakati mwingine utunzaji wa kumbukumbu unakuwa ni mdogo na matokeo yake tunapoteza kumbukumbu, kama vile mzee wetu Mzee Mangu alivyozungumza. Nimejaribu kujifunza jambo moja. Moja ya waasisi wetu waliochora nembo ya taifa ya Jamhuri ya Muungano wetu wa Tanzania ile inayokaa kwenye barua, tumekuja kumtambua katika siku zake za mwisho, kitu ambacho katika historia nadhani wote vyombo vya habari vilikuwa vinaona, kitu ambacho hakiwezi kuweka historia vizuri kwa ajili ya watoto wetu wanaokuja. Kwa hiyo niombe kupitia kongamano hili, haya yote yaliyotamkwa na mengine tuyaweke kwenye kumbukumbu yetu sawa sawa. Mimi nami nasimama kwa sababu ya kuweka mambo vizuri. Kwa mfano, mwasilisha mada wa kwanza ametaja historia ya mji wa Kasulu.
Ninasimama kwa sababu ya kujaribu kuweka historia vizuri mji wa Kasulu, kwa sababu moja ya vitu ambavyo katika miaka 61 ya uhuru mimi nimechangia katika kuanzishwa mji wa Kasulu. Mimi ndiye nilikuwa mlezi wa mji wa mamlaka ya mji mdogo mji wa Kasulu kwa ajili ya kuzaa halmashauri ya mji wa Kasulu, na mimi ndiye niliyechora na kupewa jukumu na mkurugenzi aliyekuwepo kuhakikisha na design mji wa Kasulu, kutengeneza kata ni ngapi na kutengeneza mitaa ni mingapi. Sasa unaweza kuona mji wa Kasulu umekuja kutangaza hivyo vishafanyika, lakini Kameruni hakuna nakotajwa. Lakini si hivyo tu, Kameruni huyu ameshiriki kuchora nembo ya halmashauri ya mji wa Kasulu na mpaka leo ndio inayotumika, lakini mpaka leo hakuna Kameruni mahala anapotajwa. Kwa hiyo nina kila sababu ya kusimama hapa na kushukuru ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba nami nimechangia katika miaka 61 hii ya uhuru. Ndio maana halmashauri ya mji leo imesimama na mpaka leo historia ya mji wa Kasulu kuanzishwa inaweza kuwa. Kipindi hicho nilikuwa afisa mtendaji wa kata ya Kasulu mjini, na kwa sababu hiyo ndio maana mkurugenzi aliyekuwepo mpaka sasa hivi ndio maana sema jukumu hili kwa sasa wenyeji naomba lifanye. Naomba kuwasilisha. Asante sana.